Viatu hela Magufuli nalipe shule huko. Koro momiyo mimi ne nalia sana tube wengi makech wazungu nateka Tanzania to Magufuli ne nakuja kutoa. Mkapa nakufa kana usa Geita, naona hiyo nausa Geita to Magufuli ne sahi koka ne nakuja kutoa. Naona Kakola sahi wazungu kamoto Kakola naungana na Geita, Wageta nakuja hivi Tanzania nakwisa uswagi we naona jamani omioka Magufuli nene ne sahi nene kuja kuwasa kundoa wazungu naona sahi wazungu koro iko raha kweli, wanakufa hiyo iko raha iye mami naona nalia vitu nyingi Magufuli nasaidie watu jamani, vitu nyingi nasaidie watu. Mimi nakwenda kwa wazungu nakamatwa huko, Magufuli natoa.
Nimeupokea kwa masikitiko sana, kwa sababu amekuwa mtetezi wa wanyonge. Tulifanyika kuheshimika na sisi ambao tulikuwa hatujulikani. Kwa hiyo moyo wangu umeumia sana.
Kwa kweli nimeumia sana, nimeumia sana. Nilikuwa nimelala, baada ya kupata taarifa, kwa kweli moyo uliniuma sana na nilipata mshtuko mkubwa. Ni miongoni mwa wafanyakazi wachache ambao nilipata bahati ya kufanya kazi katika serikali zote awamu tano.
Mungu ampokee, amlaze mahali pema peponi, aweze kuishi kwa amani huko alikotangulia.
Kinachoniuma ni kitu kimoja, tumempoteza kiongozi shupavu, tumempoteza Magufuli ambaye ndio mtetezi wa kila kitu. Sisi wanawake tulikuwa tunapata shida sana kipindi cha mwanzo Magufuli hajaingia madarakani. Nakumbuka nimefanya kazi hapa Ushirombo, tulikuwa tunafukuzwa saa 6, nakamatwa, tumepelekwa mahakamani sisi wahudumu, sisi wenye baa, wenye grocery, tutapelekwa mahakamani, wahudumu wetu wanakamatwa. Kisa nini? Wamechelewa kutoka saa 6 kamili. Lakini Magufuli alituambia tufanye biashara, tufanye kazi muda wote tunaojisikia. Lakini sasa hivi tumempoteza. Sasa hapa nasikitika, sina kuwaje.
Ni majonzi na ni masikitiko kwa baada ya kupokea taarifa zilizotoka kwa makamu wa rais kwamba Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ametangulia mbele za haki. Kwetu sisi hasa mie na wenzangu wanahabari katika wilaya hii ya Bukombe na mkoa huu wa Geita, tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana.
Nataka nikwambie tumepoteza zaidi ya zawadi katika taifa la Tanzania. Tumepoteza kiongozi alikuwa ni mkombozi wa bara la Afrika. Tumepoteza zawadi tuliopewa na Mungu. Leo hii hatujui yatakayojiri baada ya haya, kwa sababu tutaweza tukarudi tulipotoka au tukaendelea hapa alipoishia.
Vitambulisho vya wajasiriamali lilikuwa ni swala moja sana zuri sana, kwa sababu kabla vile vitambulisho havijaja, sisi machinga tulikuwa hatuna uwezo wa kufanya biashara eneo kama hili, tulikuwa tunanyanyasika sana. Ila ilivyokuja vile vitambulisho vya ujasiriamali, tuliruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote ile.
Mungu amsaidie tu rais wetu alivyokuwa anatulinda, halmashauri ilikuwa haitusumbui na vitambulisho vyetu tukiwa navyo sehemu yote tunafanya biashara bila shida, tusumbui na mtu yoyote. Jana niliposikia taarifa nijisikia huzuni, na wateja tulikuwa nao wengi walikuwa wamepiga losti hapa, tulikuwa tumeshawatengenezea chakula na walikimbia, walituachia chakula.
Mzee alipoingia madarakani, mzee Magufuli alitubeba. Arumeru ametubeba mzee Magufuli. Hatutapata jembe kama hili. Arumeru sasa hivi watu wanalia, wanasikitika, lakini sasa hivi watu wanafurahi kufanyia watu vurugu kule Arumeru, wanatusumbua, lakini jembe limeondoka, hatuwezi kupata jembe kama hili. Tuombe Mungu atupe jembe kama hili. Naomba baba akamlaze mzee Magufuli mahali pema peponi.